Amepotea. Mahamudu amepotea.
1 2 mic check. Yeah, oya ni aje namuulizia mwanangu wa kuitwa Mahamudu, rafiki yake na Sheli au Victor Ayubu. Sifa zake alikuwa smart na ni mpole. Vipi naweza kumpata? Rafiki yake mwingine alikuwa ni Lucky au Kole. Jamaa akatetemeka akanicheki kwa uoga, alipatwa na hofu na kuhisi labda kesi imemzonga. Nikamtoa hofu, tulia, usiwe na wasi, mimi ni mtu mwema, sina ubaya. Mahamudu ni kaka yangu, we kinachomuhusu sema, usiogope maana nimemtafuta bila juhudi, najua siwezi kumpata bila juhudi, bila budi. Rafiki wa dhati ukiwa na shida, rafiki wangapi? Mahamudu uko wapi? Najikabidhi kirasi. Akaniambia mzee, Mahamudu alishapigwa risasi, alikufa kwa huruma isee, yule niga basi. Maana tukutaraji kwa nini alikuwa vile, nini kilimzonga, au mbaya alikuwa wile aliyemshawishi kujiunga na makundi mabaya, wakati zamani alikuwa safi wala ajidungi na madawa.
Kama ningekuona mzee, ningekupa habari nyingi na mishemishe. Ningekuona mzee. Yeah.
Maisha yenyewe ya tabu, nimechoka kuhaso na njia rali sitoboi, kila siku nachoka na bado dhuluma za kila namna, hawajali wenye nazo, wanatuonea kila siku na hatari ni vikwazo. Mahamudu alijikuta amekuwa katili, hakupenda ni majukumu na ukubwa umemkabili. Akaingia jimu akajiunga na wazee wa suti, wasuka mipango, wazee wa susi, nyote kawaka bosi na yeye, yeye na bosi, watu halisi, bosi mwenyewe. Mahamudu aliyetoka kwenye shida, siku hizi maisha amechenji, ni misele kila mida, viwanja klabu anajiachia na mirupo, kazi za taru ukifanya poa atachokupatia ni mifuko, watakukazia na upo, hoteli kubwa atakupatia na kupo, full bata, pesa makaratasi, mauti hatuoni, tamaa mbele hatujoni, kinachotumaliza chapaa wewe, mpunga mrefu kitwa huwezi kataa wewe. Mahamudu akasema liwalo na liwe, mpunga mrefu huwezi kataa wewe.
Kama ningekuona mzee, ningekupa habari nyingi na mishemishe. Ningekuona mzee. Yeah.
Walimpa majina ni gaidi, ni mnoma, kashindikana, kipita wana mutis kuona wakibishana. Alijiona bouncer, nani amkute nani amguse, kila kitu anajua yeye na ni mtemi ustamana kukute. Alivunja maduka kapola bila kujali, na alichosisitiza asichokiogopa ni serikali. Na kuhusu uchawi msijisumbue, mimi na nyinyi ni kama msikiti na nguruwe. Mahamudu nani hakumjua na mbwembwe zake, ila akudanganye usijichanganye na viwembe vyake. Vinywere kasuka vidredi, ukimkuta begi mgongoni, mwendo wa kunesa nesa, hana habari, fegi mdomoni. Walishamwekea vikao vya kijiji na kata, ili hali kumkanya chajabu alizidi kudata. Mahamudu jina maarufu, hatari akisikika, hakuwa msikivu, mkorofi na habari ikifika, na ngoma ikivuma sana mwisho wake upasuka. Matokeo ya kuishi vibaya na watu mwisho huwa ni kufa, na vile giza huwa mwanzo mwisho ni ukuta. Lale pema Mahamudu, maana mwisho alikufa.
Kama ningekuona mzee, ningekupa habari nyingi na mishemishe. Ningekuona.